Ni yeye ameishi, kwangu hakuna magonjwa. Pigia Yesu makofi. Kwangu hakuna umasikini, kwangu hakuna madharau, kwangu hakuna walozi, kwangu hakuna uchawi, sababu hakika nimeona mshindi aliyeshinda yumo ndani yangu. Sasa Ezekiel unakwenda tangaza. Saa hii tunapigia Yesu makelele tukitangaza ushindi huu, sababu ni saa ya kutoka tukienda tangaza tuna Bwana ya mabwana. Semeni amina. Tunasimama tukiwa na bendera hii, ni bendera ya Kongo, sababu Bwana alisema hivi, enendeni ulimwenguni kote, mahali mlipo patabarikiwa kwa wale watakayowasikia, sababu mimi nimewaokoa, ninawaombea, na wale watakayolisikia neno lenu ambalo nimeweka ndani yenu wakiliamini, hakika mimi Yesu nitakuwa pamoja nao na nchi itabarikiwa. Hii ni bendera la Kongo, pigia Yesu makofi. Kongo ibarikiwe. Hiyo ni bendera la Israeli, hilo ni bendera la Israeli ambaye Mungu kwa nini linapepea kwenye madhabahu hii? Tunahakikishia Mungu tukisema, Bwana, jina lako Yesu lihimidiwe. Uliposema na baba yetu Abrahamu, ulimhakikishia Abrahamu yenye naacha ninakuita, ninataka nipate uwezekano wa kuweza kutumia dunia nzima iweze kuokoka. Sasa ninakuja kwako Abrahama, ukinikubali ninakubariki na watoto wako wote, sababu nimepata wale nitakayotawanya duniani nzima, ili miujiza ya mbinguni iendelee ikimiminika. Ninakuhakikishia na mataifa utaona wamebarikiwa sababu ya baraka nimekupa. Ninalapa, ninatia mkazo, ninatia hakika, yule atakayekubariki abarikiwe, yule atakayekulaani alaanike, sababu nimekupa baraka itakayokuwa dunia nzima. Pigia Yesu makofi. Anayelihakikisha neno anenalo. Mungu alisema neno bado hatuyakuwepo, lakini leo tunashuhudia tukisema asante Yesu. Jili hata na Yesu anasema kufika kwangu hapa ninakuyatimiza mapenzi ya Baba ambayo aliyaambia Abrahama, isiwe ikawa uongo, ili vijana kwa wasichana waokolewe, waume kwa wakina mama. Wewe umebarikiwa Watoto kwa wadogo. Natangaza ishara hii mbele nifike kwa ile bendera ya nchi yetu, ya nchi ya nchi. Mungu amekubariki tangu asubuhi kwa imani yako. Na Mungu, sababu ya imani hii, Mungu amefanya kilabu isiyoweza kubadilika. Atakayewalani aonekane amelaanika kwa jina la Yesu. Sababu anajua Mungu amepata kundi ambalo atakalolituma duniani kote ili ulimwengu okoke. Kwa nini bendera la majirani linaonekana hapa? Bendera la majirani linaonekana. Hii ni bendera ya majirani, tungesema umoja ya ulimwengu, ya Afrika yote na duniani, sababu ni andiko liko hai. Mnapobarikiwa, baraka isiyo yenu peke yake, mtaitawanya nje ya nchi. Pigia Yesu makofi. Popote uendapo, natangaza miujiza hii kwenu. Popote ufikapo.
Hakika zitimie ndani yako, sababu mimi Mungu ni yule anayefuatilia nilinenalo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hakika neno nililonena, neno nililolinena kwa Abrahamu ya kwamba uzao wa tumbo lake maelfu ya wamama ya wafalme watatoka, matajiri, mawakili, menye pawa watatoka ndani yako, matu yenyewe waonekane wainjilisti wa kimiujiza. Natangaza miujiza hii nyumbani kwa uzao wenu, na imani yenu Hakika, sababu Yesu Mungu akinena neno hakika libarikiwe. Mungu aliponena neno lile, ndinani hakika tunakutana Israel. Somo likatuambia ulimwengu wote unapenda uzunguke siku moja wapigane na Israel. Andiko liko hai katika Biblia hii. Mungu anasema hakika nimemfanya Israel siku yenye awe Mungu duniani, awe kama Mungu, awe kama Mungu. Nikutaka kusema nini? Maadui zako zote watakapokukaribia hawatakuona, sababu Yesu amesema hivi. Yesu amesema hivi. Sababu huyu ni kama Mungu. Mungu Israel anatangaza tukisema, ukimwona katika Yohana 13 andiko la 20, atakayenipokea amempokea Baba, atakayewapokea amenipokea mimi. Yesu mahali uingiapo ni Yesu anaingia. Miujiza hii ifuatane nanyi. Mungu anayanena sababu Mungu amesema. Hebu tufikirie wapendwa, wale waliogundua Yesu ameingia fasi, walipomfuatilia hata ilikuwa ni magonjwa ya aina gani, kijana magonjwa yote akaimaliza. Pigia Yesu makofi. Ishara hii inafuata mahali uingiapo, ishara zote zifuatane nanyi. Oh, akaandika hakika atatenda miujiza, sababu ni Mungu habadiliki kamwe. Mungu huyu aliye mwaminifu nyakati zote. Tutaendelea tukitangaza baraka za Kongo, Tutabaki tukionea Kongo. Ni kweli. Hey, huyu furaha yake ni kukuwa na bibi 10, lakini hawezi pata maoni mapya ya kusema tunataka nchi yetu watu wasiichezee, sababu Mungu ameinua wasujaa mawakili wenye kugundua hata magari tuyafanye Kongo. Akili hii tunaitangaza na mapepo zote za kuharibisha ishindwe leo katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuomba Bwana. Tunaweza malizia maneno yale pale, sababu tangu asubuhi Roho Mungu akinena ndani ya mjumbe kwa ajili ambayo amekupatia, ndio inaacha andiko linakupa onyo kabla tuondoke. Usicheze mahali umefika patakatifu, sababu Bwana amekuonesha ushindi wako, amekupa na baraka zako. Hivi tunatoka tukifurahi tukisema hakika, sababu Yesu alisema ninataka miujiza hii ifuatane nanyi vizazi kwa vizazi, sababu mimi si mwanadamu, bado sibadiliki, nikibariki hakika nimebadilika. Tuinue mikono yetu juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Israeli, tunainua mikono hii mbele yako tukisema asante Mungu Baba yetu, Mungu wa Israeli, uliyeumba mbingu na dunia, Mungu uliye hai, chochote kinachoonekana duniani ni kwa uwezo wako. Asante kwa upendo wa ajabu Bwana uliyetuma ili Kristo aje atupe uungu wako ndani yetu. Tunainua mikono hii tukisema asante kwa agano na damu yako, sababu ni kweli sisi tuliokuwa wajinga waovu, tuliyeitwa ni watu hawana maana, lakini kwa ajili ya damu yako leo mbingu linatushuhudia sisi ni wana wa ufalme. Natangaza muujiza huu kwa mikono hii, kwa ajili ya damu yako, mikono hii inainuliwa. Baba, baraka hii ifuatane na kundi hili. Heshima na sifa Yesu zikurudilie, uliyehakikisha popote tukanyagapo mamlaka yako yanalipuka ndani yetu. Miujiza hii ifuatane na kundi hili na waipokee katika jina la Yesu, uliyehakikisha ndani yako kuna utajiri, kuna akili, kuna wafalme, kuna uwezekano wa kila jambo. Ishara hii zifuatane na kundi hili, sababu ni wewe Yesu, tukikupigia tarumbeta tukisema asante mfalme wa wafalme, sababu kwako tumepata ushindi wa milele. Umetuondoa katika ulimwengu wa wajinga, umetuwezesha ili tuwe warithi wa ufalme, sababu kwako tumepata maisha mapya. Asante Yesu, asante kubarikiwa mama walio hapa, asante kubarikiwa baba walio hapa, asante kubariki vijana kwa wasichana, asante kubariki watoto wa mama waliokumbatia saa hii. Roho Mtakatifu unayegawa miujiza ya utajiri ambayo Kristo aliyotuletea, ishara hii zionekane ndani ya kila mmoja wetu. Asante Yehova, walio wamama walio hapa, asante Roho Mtakatifu, sababu umebariki tumbo za wamama ili waendelee wakizaa waliowabarikiwa vija agano linalonena. Baraka hii zifuatane na kundi hili, kwa sababu Yesu wewe ni mwema usiyebadilika kamwe. Asante Yesu Mungu wa Israeli. Miujiza ya upasaji wa Injili tunaitangaza katika kundi hili, popote walipo waendapo, neno wanalolitangaza wanalolinena, Baba, asante sababu limevaa mwili. Wagonjwa watakayokutaniwa hakika wamepona kwa jina la Yesu. Waliovamiwa na mapepo hakika wamefunguliwa. Asante Yehova, sababu wewe ni mwema. Ninatangaza nguvu ya neno hili katika nyumba hii. Walioingia ni wadhaifu wa mwili, Ambayo Mungu umetupatia. Asante kubariki mchungaji wa kanisa hili na mkewe na jamaa hili, sababu Bwana uliona ni leo ni wale watakayolithibitisha neno lako, na maelfu wabarikiwe kupitia wajumbe hawa. Miujiza yako yadumu yakifuatana naye kwa jina la Yesu, ili kila yeyote anayeingia hapa aseme hakika nimekuona Yesu, wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu, na wafunika damu ya agano popote waendapo walipo, ishara zako ziendelee zikiwalinda. Na bariki Kongo, na bariki rais wa Kongo hii na makamu wake na mawaziri wake na maliwali wake na magavana wake. Asante Yesu, na wamea na wafunika damu ya agano inayonena mema juu yetu. Baba, uwalinde na kuwawezesha, sababu ni wewe Kristo uliyewainua kuwa wakuu wa nchi hii, ili raia katika nchi hii yenye kuwa na makabila karibu 450 wabarikiwe mikononi mwao. Baba, uwabariki, heshima na sifa ni zako. Atakayejifanya ni adui la Kongo aonekane chini ya uwezo wa miguu yao, katika jina la Yesu Kristo, tukishangilia kwa sababu neno lako Yehova ni amina. Asante Yesu, asante Yesu, sababu wewe ni mwema kwetu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Mungu ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, sababu ni wewe Bwana umetenda maajabu. Watoto katika kanisa hili wenye kuenda shule, Baba, tunatangaza baraka ya akili kwao, ukiwainua vijana na wasichana, wafanye maishara mikononi mwa wazazi wao, wakilipuka ufalme, wakilipuka akili, wakilipuka afya, wakilipuka ushindi wa ajabu, wakilipuka manabii, wakilipuka wainjilisti wa kimataifa, sababu hii Yehova ni madhabahu yako, e Mungu ulio hai. Jinsi umebariki Israeli na ndivyo unabariki Kongo hii. Asante Yesu, tunabariki jeshi letu kwa somo la asubuhi. Neno jeshi likatokea, sababu ni wewe Kristo umetufanya jeshi lako, tukipiga tarumbeta, tukitembea kinaume, sababu tuna nguvu za mbinguni. Tunabariki Kongo, tukibariki jeshi la Kongo. Asante Yehova kwa mamlaka ya damu yako Yehova, popote waendapo walipo, walipukie ushindi wa ajabu katika jina la Yesu Kristo, sababu ni wewe Yehova uliwaanzisha nchi hii kwenye ufalme wa amani. Asante Yehova Mungu, asante. Oh, glory. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tukisema amen. Tupigie Yesu makofi.
Halo, inua, inua. Haleluya. Omwe hii kipindi nasikia tuifunge, tunapuliza ngunga bila kukatika, kudemi bila kukatika. Utawishe kinywa hapo bien na kukusikia. Iko na maana. Nimeona Mungu amesimama kwa upande wetu. Maadui zetu wanasikia kelele zetu, wa kiroho na wa kimwili. Jinsi ukuta ulivyoanguka Israeli wakishazunguka mara saba, mara ya saba wakazunguka mara saba, ya mwisho wakapuliza na kushangilia na kuleta kelele mololo mololo. Haukukuya na ngunga, utafanya mololo ya kweli na mikono ya kweli kuipiga vizuri. Na bangunga wapulize ngunga, pelekea mwenzako. Okay, tunaleta sinya, tunaleta sinya. Haleluya. Manake mroho yako wakati utakuwa nashangilia, mroho yako wakati utakuwa napiga ngunga, uko natukuza Yesu, kazi ameimaliza. Hautaliakaliaka tena. Na Minute au 2 minutes bila kukatika. Moja, mbili. Wengine wangali wanakaa nini nafanya hiyo kwanza? Mnakuwa namna gani nyinyi? Hamko nasikia kitu wanafanya. Wewe wacha mchezo. Niko sawa sawa. Tangu sasa hawatanionea tena. Sema amen. Hawatanionea tena. Kwa sababu majina yangu kwa damu ya Yesu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina langu ni pale. Bwana hatanisahau. Akuje usiku, akuje mchana, akuje wakati wowote. Bwana, niko tayari, sitaogopa, sababu neema yako na damu yako imebeba dhambi zangu. Si kwa matendo yangu nisijisifu, lakini kwa damu ya mwana kondoo. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Haleluya! Sasa tunafanya hivi. Nikishaleta signal nafanya 1 2 3 tunaanza. Okay. Ile wakati tunawangunga wanapuliza, sisi wenyewe tuna ngunga mikono ilie. Na mololo itoke bien. Bila kukata au moins une minute au 2 minutes. 1 2 3. Twende. Wachawi wamepigwa, walozi wamepigwa, magonjwa yamepigwa, dhambi imeondoka, laana imetoka, vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha, magonjwa imeondoka, laana imetoka, maadui sitawaona, sitawaona, sitawaona. Maadui zako, maadui za watoto, maadui za watoto, maadui wa nyumba yako, maadui ya nchi ya Kongo, maadui ya Israeli wamefunguliwa, wamepigwa, wamepigwa. Hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena. Laana imekwisha, wachawi wamepigwa, wachawi, walozi wamepigwa. Nasema ni tosha. Neno la Bwana limetimilika kwetu. Raha imeingia, raha imeingia, raha imeingia, raha imeingia, raha imeingia. Raha. Ongeza volume, ongeza volume. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba Mwana, ingia katika taifa lako, ingia katika taifa lako. Magonjwa yanakuja, siku ya kuja kwako, hautatuacha, maana damu yako Yesu imetupendelea, damu yako Yesu imetupendelea, hautatuacha. Hakuna aibu, hakuna fadhaiko, hakuna huruma. Mimi na watoto wangu, mimi na watoto yangu, mimi na kanisa langu, mimi na taifa langu, mimi na yote yenye imeandikwa huko, laana imepigwa, laana imepigwa, mauti imepigwa, mikosi imepigwa, mikosi imepigwa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Twende mbele, twende mbele kwa Kristo